Kati kama ulikuwa lipia batoto yako kumwezi 200,000 francs congolais ku primaire aulipe. C'est que président alicréer kazi mukila famille indirectement.
Kaita bele Fatshi Béton be. Fatshi Béton.
Conférence débat iliporte juu ya kuonesha jeunesse na raia ya Baraka kukuwa wazalendo kuliko kukuwa watu wa kutafuta pesa.
Sasa ni kusema tumeandaa hii conférence débat en réponse ya mawazo ya bajene ya Grand Kivu.
Journaliste, Minembwe iko Kongo?
Na kwa nini watu wanapinga, wanakataa? Kwa sababu vile kule ndio kunakaa ile asili ambao wanapinga wenyewe.
Journaliste, Minembwe siyo Kongo.
Watu wanaitikia hivi depuis que tukue président wa Ligue des Jeunes ya section ya Fizi, tunaona watu wanakia vile, j'estime que bingine biko na kui na niko na waza sali itakuwa ya mingi kushinda hata stade Maendeleo ya Masanze na nani na Nyota Club. Merci. Manipo. UDPS viva. Sasa ni kusema tumeandaa hii conférence débat en réponse ya mawazo ya bajene ya Grand Kivu. Asema donc bajene ya Grand Kivu balisema hapana, mandat yetu iko butamu population, lakini problème yenye tuko nayo kui mandat yetu, hatuko naambia population gisi mandat yetu iko butamu, na wengine juu ya kulewa sana banaanza jisabu kama ile butamu ilitoka wapi. Tukaitana batu ba jeunes ya nani ya Grand Kivu pale, nasema représentation za Manyema, représentation za Nord Kivu na représentation za Sud Kivu zilikutana. Ligue des jeunes zote za UDPS zilikutana Goma, zikasema hapana, mandat yetu iko butamu, na kama mandat yetu iko butamu, il faut tuambie watu, tuko na bakumbusha ke ile butamu iko toka kwetu, parce que benzetu benye balipita abiko naweza abaitiki kujimaîtriser, inakuwa makiwa. Mandat inakuwa makiwa, ndio ile anaita nostalgie, inakuwa makiwa, watu wanakuwa makiwa wenzetu. Kwanza nyie mshashindwa na hivi, kwanza hivi na hivi, sasa nyie mlifanya nini? Ndio tukasema contre ile makiwa ya wenzetu yenye liko naenda nadanganya population, sie ba jeune si ndio tutangulie mbele na twende naonesha population sasa, hapana, hiki ni kinini, ni kibaya, hawa watu ni walini, ni babaya. Na kama hii butamu mko naisikia haitokei kwa wale watu au uzuri yenu, ni juu ya nani? Ya Fatshi Béton. Kaita bele Fatshi Béton be. Fatshi Béton. Fatshi Béton degré yake ya gestion inapatia watu ile butamu. Ndio tukasema sie population, sie Ligue des Jeunes tugeuke ma force tranquille. Benye balikomala Baraka 2005 2006 kulikuwa gari moja ya jaune Kibomago, si walikuwa naita nini? Force tranquille. Matopi inaweza kuwa inakuwa mayasi inapima kwenda wapi haitaitika.
Mais ile force tranquille ikienda kukamata makuni, tulikuwa naona inapanda mpaka kule. 2 minutes après force tranquille inakuja. Inakata njia, ndio mayasi sasa inakuwa napita. Voilà, tunajiita sie, mimi najiita leo force tranquille. Jina yangu ya leo ni force tranquille. Tunakata, tunaonesha watu que no, bale watu ya zamani wasifanye nini? Basi tudanganye. Alors, mie nasemea hivi juu ya nini? Juu ya nini bajene wanasema mandat yetu iko butamu? Kitu ya kwanza ya mandat yetu kwa butamu na ikaturamener kufanya ile thème yetu cycle électoral 2018-2023. Cycle électoral 2018-2023 sous UDPS, un mandat de patriotisme contre la nostalgie d'opportunisme, état des lieux. Napenda kuonesha nini? Mandat yetu, kwa sababu kama sisi UDPS tuko na hii pouvoir, tuko na imperium. Kama UDPS iko na imperium, iko na déterminer imperium ndio bateau de commande. Unaona sasa mtu iko na mbuzi zake au ng'ombe, kama anapenda ziende huko anafanya nini? Anazipiga hii ngambo hivi, zinaenda. Ile fimbo ile ndio wanaita imperium. Mwenye anataka dérailler tunapiga fimbo. Sasa tukasema gisi mandat yetu iko butamu na sie tuko na imperium, ifo kwanza tuitike ile imperium ilitoka wapi? Ilitoka ku population. Na kama ile imperium ilitoka ku population, population yetu itatuévaluer kuanzia mtatuévaluer mu 2010 tulikuwa kako. Sasa Jaguar alikuwa huko kufunga watu, sisi tulikuwa kako, mtatuévaluer. Hatukukwaka si vile? Ndio. Sa David na colonel Micho balikuwa mu 2010. Oh, David alileta amani. Bon, mu 2010 alikuwa hapa. Si watu babiana walikuwa wanafungiwa holela. Tulikuwa kako, mtatuuliza? Hapana. Mais juu population ilituambia na sie tugérer de 2018 mpaka 2023, tukasema mubyetu venye tulifanya mwili wakati kameme kuko mpaka wazazi wana leo, mais ile nostalgie ya wale watu wenye walikuwa wanadanganyiwa, wanapewa kazi ku CNSS, mais wanapewa kwa kutugérer sécurité Munyarwanda. Tuliwaona, si ndio? Banaanza ona sasa pouvoir inafanya nini? Inawaenda. Balikuwa wanaanza tutamuua Felix. Bakasahau kama tulifanya 37 ya opposition na hatuna mwe ya 50 ku pouvoir. Mie mpaka nizeeke. Mtoto wangu akwe ndio watoto wangu sasa ndio wataanza waza hii pouvoir sasa inaweza enda. Juu utamu itakuwa ya mingi. Ndio tukasema hivi, tukuye tuambie population yetu ile butamu inatoka wapi na ni gani yenye sie tunaestimer, na tuendelee kuitengeneza ile butamu de sorte que wale watu wale wenye wanakufa na makiwa, si unaona makiwa kama ulikuwa unapata kitu au kipati tena, utavumilia kweli? Makiwa inawatesa, basi wapeleke na ile makiwa pabaya, muendelee kukula raha na muyue ile raha inatoka wapi. Njo cause ya ile thème, na tukatia ile thème en réponse ya ile maassises ya Ligue des Jeunes zote za Grand Kivu. Pale tunasema Manyema, tunasema Kivu, Sud Kivu na Nord Kivu, ambapo niliweza kunufaika kuparticiper mwile vitu na tukaswale vitu vimoya. Tukasema sie comme politique yetu, naanza sema sasa mtamu, comme politique yetu CG Augustin Kabuya mwana Mpute yeye na Fatshi Béton bali définir politique ya parti na ya nchi tutaiendeleza aye, ikaleta mtamu kubatu na watu wanaisikia mzuri, tuitetelee sasa. Sasa ile mtamu ni yaye. Sie tulisema hivi, UDPS ilisema hivi, contrairement na benzetu na zile pouvoir zenye zilipita za kudanganya watu, unapewa.
Msefe, unalewa kisha unaingiza muunde kamata carte d'électeur, kesho anakupanda kukichwa, haiko pale. Hatutafanya hili. Tukakatalaka hivi. Tukasema aussi olie kesie ba parti mie shiko alikuwa natembea mu TX na mtoto wa shangazi au muyombe kwa fukuzwa mu masomo, siye parti tufanye nini? Tuteseke. Parce que contrairement na régime ya wenzetu, mimi nilikuwa nawaambia mie kama Shikoa président wa Ligue des Jeunes, kama niko na mateksi hata hivi, si tulikuwa naona bulema bulema bulema, pombe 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 pombe, mais inatusaidia nini? Hakuna. Donc watu wa mwa wanajifai bulema, mais après ile mandat yao wanabakia mumakiwa. Oh, bata changer ba administrateur, ba secteur batabakia. Ba secteur nabo liko na kui. Tulitosha ba administrateur, ba secteur liko na kui. Hakuna masiku tena nabo bataenda. Alors ile makiwa isiwasumbue. Tukasema hivi, parti ikasema hivi, nyie bakombatanyi muitike kuteseka. Muitike kuteseka. Mama babako kama ana franco tena nasema aseme baba ni pumbavu. Si twende kushamba juu tupate chakula. Sie bakombata kwanza tutafute kwanza kule kwetu. Mais justice sociale nini ndio yenye tutaanza. Benye walifanya 18 bakweza na gratuité de l'enseignement de base. Si nabo tuanze na gratuité na enseignement na liberté yote pamoja. Hata na wewe atobo mbona bibashi.
Ya, kwa majina niite jina langu Hamisi Magodoro, mtoto wa Mama Shura, aliyokuwa nyuma kamera muite Abu, lakini ukitaka kumtekenya zaidi unaweza kumuita Abu Bakar. Na leo tuko na kiongozi wa vijana ambao alikuwa akiita vijana kwa sababu hawaambie mawili matatu, na leo tuko hapa atatuambia yale mawili. Karibu kwanza kiongozi wangu.
Asante na karibia.
Kwa majina mimi nikuite nani?
Mimi naitwa kwa jina la Shikoa Abwe Andrea Drasa.
Asante sana, nimefurahi na jina lako. Na lengo na mazubuni kuita vijana wakuje kusikia maneno mawili ambayo utayatoa mdomoni yako ilikuwa malengo gani?
Conférence débat iliporte juu ya kuonesha jeunesse na raia ya Baraka kukuwa wazalendo kuliko kukuwa watu wa kutafuta pesa. Ilikuwa lengo kubwa kwa sababu experience iko tel que tulikuwa na wivu ya mandat yetu, mandat yetu ilikuwa tamu na population inarizika, lakini kuna watu kwa sasa ambao mpaka hivi wale wenzetu ambao walipita ambao waliharibisha vijana, waliharibisha vijana kwa patia patia mahela na kutokuwaongoza vizuri, na ndio maana nchi kwa leo inaonewa, na ndio tukasema hii pouvoir yetu ifo tuoneshe gisi tuko wazalendo na gisi tuko wazalendo, population isipelekwe na wale watu, na kama population isipelekwe na wale watu, nini njo tunaweza fanya? Na niliwaza population ili comprendre buzuri ya UDPS, ili comprendre buzuri ya UDPS, liberté, hakuna vya kufungana, gratuité enseignement de base yenye nilionyesha wakati kama ulikuwa lipia watoto yako kumwezi 200,000 francs congolais ku primaire aulipe, c'est que président alicréer kazi mukila famille indirectement. Donc ni Fatshi Béton, hakuna chômage. Ile 200,000 yenye ungepashwa lipa ku primaire wewe unaikula. Fatshi Béton ana créer kazi indirectement. Donc uko comprendre que iko à la hauteur UDPS iko na politique ya yulu sana ya patriotisme, olia kukamata makuta ya kupatia watu, anajikaza a créer kazi yenye kila mtu atapata mu mshahara. Donc ni kusema ilikuwa juu ya ile tukacréer ile tukaonesha ile patriotisme na avantage ya ile patriotisme.
Wewe unadhani swala la kwamba kulipia watoto shuleni ndo swala linamalizika na mgogoro wa malalamiko kati ya raia na nyinyi ambao mnatumika kwenye vipande wa serikali itakuwa imemalizikia hapo?
Les besoins sont illimités en nombre. Mu économie ndio kisi wanatuambiaka. C'est-à-dire tena banakuongezea wakati unahakikisha unarizisha besoin moya udikari, donc uditie mwakili yako ke kuko besoin ingine. Wakati unamaliza besoin ya nani ya kusomesha mtoto kwa école primaire, uyue ke bazazi wanaweza penda tena basomeshe kwa école secondaire, bazazi wanaweza penda tena banani. Donc kila politiki inakiaka, kila pouvoir inakuya ina déterminer que sisi tunapenda hivi, sisi tulidéterminer que tuko wazalendo, na au-delà ya kukuwa wazalendo tukasema aussi à part kukuwa wazalendo watoto wasome kubure. Hii mandat bon Baraka siyue kama kuko ekole mama yemo masikilizano bwiselelo nani ake atomshimbake yenye iko na loma makuta kwa leo batoto biko naenda amauro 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 amauro.
Asante sana, itakuwa imefurahisha. Lakini twende sasa kwa maswali ambayo zilileta mgogoro mle ndani, na watazamaji ambao wanatutizama muda kama na huu wanaweza kuwa wakijiuliza tujue kipi gani ambacho kiliendelea mle ndani. Watu wengi wanasema Minembwe kule kulienda mtendaji kazi vya kupiga kura wala vya kuchukua vitambulisho. Je, na sisi tunavyopigana huku Kongo tukusema kwamba Mnyarwanda arudi kwao, kwa nini vile vitendakazi vilienda kule juu?
Journaliste, Minembwe iko Kongo.
Na kwa nini watu wanapinga, wanakataa? Kwa sababu vile kule ndio kunakaa ile asili ambao wanapinga wenyewe.
Journaliste, Minembwe siyo Kongo. Na wale watu ambao wanaishi Minembwe walipewa nationalité yao mu 2003 wakati watu wanatoka Sun City 2005 wakafa referendum na constitution kapita. Kwa ile wakati CIDPS Etienne Tshisekedi ambayo sie tunaita Ire National alikataa, hakukamata carte. Hawakukamata carte juu ya nini? Alijua yenye tunafanya hapa ni ya kupatia wale watu wageni uraia. Na juu tulikuwa sie parti yetu ni wa demokrasia, tukasema sawa, demokrasia inasema ya wengi ndio ya kweli, ya walio wengi. Na walio wengi kwa ile muda ikasema eti Wanyarwanda wanageuka Wakongomani.
Ngoja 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 ngoja.
Na ile constitution ya changer. Ile constitution ya changer iko kazi ya UDPS, ni kazi ya raia wote, na ndio maana mimi nilikwambia nous devons d'abord commencer kukuwa nafanya nani kutia batu nyayo za mzuri. Mie nitakuwa les pionniers wa ile courant uzalendo. Tuanze kwanza uzalendo. Na mwalimu wangu mie aliniambiaka mie siasa inaanzia vijijini, na mie naianzia vijijini.
Asante sana. Tutauliza kule Kinshasa ambako rais kwa sasa mnakuwa mnapeleka malalamiko. Tukiangalia Kinshasa kule, upande wa Beni kule, vita vinavyoendelea kule. Lakini kwa sasa hivi rais amepana pesa kupandisha wabunge mshahara na kuwapa hata kidogo za magari za kutembelea. Je, swala kama na hilo nyinyi mlikuwa kama vile mko kwenye chama amkudiscuss mambo kama na hayo?
Autorité budgétaire ni député. Député ndio anakuwa naamua nijipandishie mie mshahara au nijishushie. UDPS aturepresente hata 10%. Ndio maana mie niliita population wakati ya kardi territoire ya Fizi tuko na bageni ba mingi banye biko mukambi, atubakatali kwa mukambi. Mais carte basibebe ndio kwa kwanza uzalendo. Dede musiende patia ile mianja. Musipatie ile mianja masauti zenu. Mutupatie sie ba force tranquille. Si niko hapa. Mutupatie sie ba force tranquille. Juu mimi najua nikipita mutanita kesho niko ministre, mutanita niko vice ministre, niko vice gouverneur, mutanita niko président wa assemblée.
Yeah.
Mais pourquoi pas mie na prôner ile patriotisme na ile ya kusema Beni bale batu binaanza depuis AFDL. Na ukisema kama bei bitu ilishuka depuis quand ulisikiaka Kabila na kamata avion naenda pigana Beni? Ulisikiaka? Na hivi tuko na maavion iko na uwezekano Fatshi Béton. Avion iko na uwezekano wa kujipiga hata kumulima hivi. Inajipiga kumulima na iko naenda natosha masasi na ianguke. Donc una comprendre que armée pouvoir yetu iko proche na population, mais ni kitu yenye iliingia depuis miaka si tukingaliki na ayene hata tano.
Basi tuache.
Na tushamaliza kwa na gratuité. Tena na vile vingine tuko abapiga. Muko asikia ma media na njo kazi yenye mimi nawapatia nye ba journaliste. Ma media za ba français kama FARDC napiga batasema. Mie kwangu Canal Plus nilikata nani sifataki tena media za ba français. Kama FARDC na ina avance abatasema. Kama nani bale banyangiri bana Banyarwanda banapima kuendelea mbele, banasema oh bali bapiga fasi fulani. Donc vous aussi journalistes comme mwi réunion hii nani conférence débat, munapashwa kwa patriote, munapashwa yua hii yenye tutafanya nani monitoring ya hii habari, tukamate yenye itasaidia population, hapana ya kukia leta nani chanjo itatusaidia, na hapana habari za uongo zenye za uongo uongo.
Naam, na asante sana kiongozi wangu. Kwa kumalizia, una message gani kwa watazamaji ambao wanatazama muda kama na huu?
Makiwa ni nyingi kwa watu wenye waliharibu nchi zaidi ya miaka 20 na.